Hello my good people, mambo vipi? Umeona wamebaki peke yao walivyochangamka. Wamechangamka kweli yani. Na wanakula na ninaona mabadiliko. Na nimewarudishia starter hii hapa mpaka wafunge mwezi. Ndio nitawapeleka kwenye grower. Wanaendelea vizuri sana sana. Bidada. Aka katoto leo akataki kufua. Katafua tu. Unaona eh? Cheki wanadundana eti. Ona eti. Ukiwekea mziki wanatulia, wanasikiliza. Kama ambavyo unaona wametulia hivi kwa sababu mimi naongea hapa. Ukiwekea mziki pia wanatulia, wanasikiliza, wanaanza wanarukaruka, wanarukaruka, utafikiri wanacheza. Ona wanavyodundana. Bidada, come here. Wako vizuri sana. Wanacheza vizuri sana, wanachangamka, wanakula. Yaani saa hizi unawaona kabisa wanakula. Hapa ujue wamekula mpaka basi. Hey, should I call you again? What are you doing? Ingia kule, kagua kule chumbani. Fanya chapu hii video karibu inaisha. Unawaona eh? Simama hapo. Unawaona eh? Wote wako vizuri. Wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri kabisa. Na wamechangamka yani. Wako vizuri na wameanza starter. Kwa kweli nimewarudisha kwenye starter ili waweze kuchangamka. Ile grower naona haikuwa size yao kabisa. Mimi huwa nalisha starter mwezi mzima, alafu mwezi unaofuata wa pili nalisha grower, wa tatu ndo naanza kuwachanganyia. Sasa safari hii kwa sababu room zilikuwa zimejaa, niliamua wakae na broiler, na broiler walifikia wakati wa kuanza kula grower. Sikuwa na namna, ilibidi niweke grower, lakini nimeona hawa wanashindwa kula kwa sababu broiler wana nguvu kuliko hawa. Kwa sababu gani? Broiler wana mwezi mmoja wanaingia sokoni, hawa wana miezi mitatu minne kwenda mbele ndo wanaingia sokoni. Kwa hiyo makuzi yao ni tofauti na broiler, kwa sababu wanakula sana grower, wanakuwa na nguvu kuliko hawa. Na kutokana na hilo nikagundua kwamba hawa hawali chakula. Broiler wakimaliza kula wanalala humo humo kwenye beseni. Kwa hiyo hawa wanajikuta wanashindwa kula. So nimewatenga kuanzia jana na naona wanachangamka sana. Yeah. Naona wanachangamka mno. Hakuna hata mmoja unayemwona anazubazubaa. Na hivi huwa tunafanya kwa ajili ya kuwakagua, kuhakikisha wote wako salama. Unaona eh? Naona wote wanaendelea vizuri kabisa. Toka nje. Na hatuna wasiwasi nao. Hatuna wasiwasi nao. Kama kuna mtu wa geti. Unaona eh? Unaona wanavyokimbia. Wako vizuri sana. So fuga nasi. Fuga nasi, tupigie, tukuunge kwenye grupu, ukachangamke huko. Fuga nasi, fuga nasi, fuga nasi wadau, fuga nasi wadau. Haya, sasa wetu ndo hao hapa, wana grupu mnawaona sasa wametulia kabisa. Nimewarudisha kwenye starter. Mnawaona eh? Wako vizuri, wamechangamka. Naona eh? Wameshaanza kuonyesha rangi zao sasa. Ngoja wafunge mwezi alafu utawaona vizuri. Tunawaongezea floor kwa sababu hatuwezi kutoa hii mbolea. Mkaka yuko bize, fanya fasta, ongeza mbolea huko, ongeza pumba huko. Wewe ongeza pumba huko kwenye mfuko.
Hujapata, ongeza huko, ehe. Huko. Huko kwenye vyakula kuhitajiki sana huko. Ongeza huko, ongeza na kule. Humo ongeza humo unamopita humo. Huko usiweke sana kwenye vyakula huku, weka huku. Weka humo humo. Huko kuweka maji na vyakula kuhitaji sana. Huko wanakolala ndo kwenye tia yote, tia yote. Ha? Haya. Kunja basi, kunja mfuko huo. Tunawaongezea hapa mapepe ili wakae mahali pakavu. Unaona tulivyowatoa broiler sasa hivi wanachangamka eh? Tutawadondoshea viridi kwenye maji yao kwa sababu ya hili vumbi. Tutawadondoshea viridi. Na tushaandaa maji na vyombo vile pale. Kwa hiyo tutawadondoshea viridi. Mdada huku usilete sana. Understand me what I'm telling you my dear. Unang'ang'ania nini huku na huku tunaweka tu vyakula. Wawekee huko kusiwe na ubichi.
Huko hatuweki kabisa.
Sogeza huko kwenye matofali, sogeza kidogo. Mbona matofali hapo umeacha wazi? Huku hatuweki, huku tunaweka vyakula na maji. Unaweka ya nini huku? Toa hiyo ulioweka kwenye matofali hapo. Hapo hapo acha. Na huko mbele hapo weka hapo. Chota pumba, chota pumba weka hapo kwenye gepo hapo karibu na matofali hapo. Hapo. Pale mbele. Penye kipara pale. Umepaona? Wanaendelea vizuri sana baada ya kuwatoa kwa kuwatoa broiler. Sasa wamechangamka kweli, yani unawaona? Pale hapo hapo weka hapo. Ongeza hapo. Hapo hapo kwenye roba mbele hapo ongeza. Wenyewe wanajua sehemu nzuri ya kulala, wanajua huku kukavu, kuzuri, kuna kigodoro wanajua hao. Toa mfuko, rudisha chakula chao. Tukawachanganyie maji. Kwenye maji yao tunaweka viridi kwa ajili ya hili vumbi. And we believe itakuwa ni nzuri tu, itawasaidia. Haina shida. Rudisha chakula my dear, fanya faster faster basi, tumia muda vizuri. You. Tuna mambo mengi ya kufanya mbona? Tunakuwa slow slow why? Ingia kabisa ulale humo. So tushawekea chakula, sasa tunaenda kuwachanganyia dawa. Naona wanaanza kurudi eh? Unaona wenyewe walivyokaa standby, wanaanza kurudi kwenye chakula. Unaona wanaanza kurudi taratibu. Unaona wanavyoparua parua malanda yale, wanafurahi. Wakiona mahali pasafi wanafurahi sana. Unaona eh? Nipe tu hizi wiki mbili zilizobaki. Utakuja kuniambia hawa wakifika mwezi. Mbona nikikwambia ni wana mwezi utakataa? I'm telling you. Kumbuka hii ni wiki ya tatu. Tumebakiwa na wiki moja tu kufika mwezi. Nataka wewe uje tukubaliane na mimi. Hawa vifaranga wana mwezi. Usianze kukataa na kuanza kunitusi. Watu tuache kutusi wenzenu jamani, watu mwache kutusi wenzenu. Kama kitu hujalizika nacho basi we nyamaza tu. Kimya kimya, lakini usianze kutusi watu. Sio vizuri kutusi watu. Unaona wako very active. Yaani broiler ndo walikuwa wanawafanya hawa wawe wanyonge. Jana tu na leo mimi naona kama yani wamechangamka na naona kama wamekua, yani kuna hatua ya makuzi ukilinganisha na jana wakati tunawatenga. Si nimekwambia taratibu tu wanasogea.
Changamka sana. Mungu ni mwema. Karibu ufuge nasi. Karibu ufuge nasi. Utoke na zero death. Sawa wadau. Wana group wenzangu mambo, wana Kadala Farm mambo, mpopoa. Mnaona SASSO wetu eh? Baada ya kuwatoa broiler wanachangamka kweli. Walikuwa wananyimwa chakula hawa jamaa. Nikagundua nikaona hii wiki ya tatu hawa jamaa wananyimwa chakula. Broiler wajanja wanakula wakishiba wanalalia chakula. Kwa hiyo sasa hawawezi kusogea, na kwa sukuma wale uwezi ni wazito kuliko hawa. So nikaamua ngoja niwatenge. Si unaona maendeleo yao. Hatujatoa mbolea ya awali. Mbolea ya awali iko hapa, lakini tumeongeza tu malanda sababu hatuna mtu wa kutusaidia kutoa mpaka tupate mtu wa kutusaidia kutoa. Wanaendelea vizuri sana. Just imagine. Hii ni store. Alafu hili ni jiko. You see? Hili ni jiko. Lakini hakuna harufu. Yaani hakuna harufu kabisa, nataka nikwambie. Ndio maana nimekwambia ukitaka kufuga sasa unafugia tu broiler, unafugia popote. Usisubiri mpaka ujenge mabanda utafute hela sijui ah. Hamna kitu kama hicho my dear. We fuga, we anza tu. We anza tu kufuga, usisubiri. Kadiri unaposubiri ndio muda wa kutafuta hela unazidi kuisha. Anza kufuga, mabanda atakukuta mbele ukiwa unafuga. Kama vile tunavyohamia nyumba haijakamilika, tunahamia hivyo hivyo. Alafu